Nitamuita Swaleh Mdoe, tafakari ya babu, aje awapatie moja.
Hamjambo. Kama mlivyoambiwa, mie ni wenu Swaleh. Nimekuja leo, nimefika Muranda kuomboleza ndugu yetu Michael ambaye ameenda. Mimi ni rafiki hawa wazee wawili wamesimama hapa nyuma yangu, ndo wamenifanya leo nimefika huku. Kwa hiyo mimi nafikiri sina mengi ya kusema, ila nawapatia pole wale wote waliofiwa, ndugu, mama, jamaa na marafiki wa Michael, kwamba hiyo ndio njia yetu sote tunaelekea huko chini, kwa sababu ukitaka kujua kwamba hiyo ndio final destination yako, angalia mapua yako inaangalia wapi.
Tafakari ya babu. Tafakari
mapua yako kama ingekuwa inaangalia juu ungeenda juu, lakini kwa sababu inaangalia chini, basi wewe mwisho utaenda tu, utazikwa kwa udongo. Sasa babu yangu aliniambia
Tafakari ya babu. Tafakari ya babu.
Kuna mtu na mtoto wake. Mtoto aliamka asubuhi akamwambia baba, "Baba, jana niliota mimi na wewe tuko mbinguni." Baba akamuuliza mtoto, "Ehe, alafu kukaendaje?" Mtoto anasema, "Tukapewa karatasi, foolscap, za kuandika yale madhambi yetu tuliyofanya duniani." Basi kila mtu akapewa karatasi na kalamu yake, wakaandika, mtoto na huyu baba. Huyo ni ndoto ya mtoto, sasa anamwambia baba yake. Alafu baba akamuuliza mtoto, "Ehe, tulivyomaliza kuandika?" Akasema, "Ah, mimi nilimaliza, alafu wewe ukauliza karatasi ingine ya pili." Ya tafakari hayo. Asanteni sana. Nashukuru.
Hey, Swaleh.
Asante sana Swaleh.
Swaleh, mimi nitakuja.
Maana muda umeenda, sisi tunapenda kuheshimu muda. Mimi ndio CEO wa veterans, wale wa jeshi wameretire wote. Tunapenda muda, time ni muhimu sana kwetu. Kwa hivyo namalizia hapo tu, unless kama kuna jambo lolote nitaachia Muhanda.
Very good.